Kifungu ni cha 6 mstari wa 8 hadi wa 11. 2 Samuel chapter 6 verse 8 to 11. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana litukuzwe. Wacha tuone aliye na amri za Bwana ako namna gani. Na wakati wewe utazishika zile amri kama vile huyu alivyo ndivyo utakavyokuwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe mwana wa Mungu. Amen. Haleluya. Yes. Aliye na amri za Bwana. Nataka tusome hili neno. Samueli wa kwanza kifungu cha 6 mstari wa 8 hadi wa 11.
Samueli wa pili sura ya 6 mstari wa 8 hadi 11. Daudi akaona uchungu kwa kuwa Bwana amemfurikia Uza.
Daudi akaona uchungu kwa kuwa Bwana amemfunikia Uza,
Amemfurikia Uza.
amemfurikia Uza.
Akapaita mahali pale Perezi Uza hata leo.
Akapaita mahali pale Perezi Uza hata leo.
Naye Daudi akamwogopa Bwana siku ile,
Naye Daudi akamwogopa Bwana siku ile, akasema,
akasema, litanijiaje sanduku la Bwana?
litanijiaje sanduku la Bwana?
Basi Daudi hakutaka kulileta sanduku la Bwana kwake
Basi Daudi hakutaka kulileta sanduku la Bwana kwake mjini mwa Daudi,
kwake mjini mwa Daudi, ila Daudi akalihamisha nyumbani kwa Obedi Edomu
ila Daudi akalihamisha nyumbani kwa Obedi Edomu
Mgiti.
Mgiti. Yes.
Sanduku la Bwana akalitia katika nyumba ya Obedi Edomu Mgiti muda wa miezi mitatu.
Muda wa miezi mitatu,
Mitatu. Naye Bwana akambarikia Obedi Edomu na nyumba yake yote.
naye Bwana akambarikia
Obedi Edomu na nyumba yake yote.
Obedi Edomu na nyumba yake yote. Rudia tena.
Daudi akaona uchungu kwa kuwa Bwana amemfurikia Uza, kapaita mahali pale Perezi Uza hata leo.
Akapaita mahali pale Perezi Uza hata leo.
Naye Daudi akamwogopa Bwana siku ile,
Daudi akamwogopa Bwana siku ile, akasema,
akasema, litanijiaje sanduku la Bwana?
litanijiaje sanduku la Bwana?
Basi Daudi hakutaka kulileta sanduku la Bwana kwake mjini mwa Daudi,
Basi Daudi hakutaka kulileta sanduku la Bwana kwake mjini mwa Daudi,
ila Daudi akalihamisha nyumbani kwa Obedi Edomu Mgiti.
ila Daudi akalihamisha nyumbani kwa Obedi Edomu Mgiti.
Sanduku la Bwana akalitia katika nyumba ya Obedi Edomu Mgiti.
Hilo sanduku la Bwana Daudi akalitia katika nyumba ya Obedi
Edomu
Edomu Mgiti muda wa miezi mitatu, naye Bwana
muda wa miezi mitatu. Akambarikia Obedi Edomu muda na nyumba yake yote.
akambarikia Obedi Edomu na nyumba yake yote.
Yote.
Wacha tushukuru. Baba, ni asante kwa ukuu wako na wema wako.
Fadhili zako na rehema kuu. Asante kwa sababu ya asubuhi ya leo, na ni kwa sababu ya neno hili ambaye Baba yetu nataka tuone mahali neno lako ama amri yako imefichwa kuko namna gani, my Father, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tusaidie, tufungue macho, masikio na mioyo ya kupenda neno lako, my Father, ukatupee. Enda nasi toka mwanzo mpaka mwisho, my Father. Mungu wa rehema, tutie nguvu Baba yetu, tuinue Baba yetu, tuondoe katika giza na Mungu wa rehema katika maswali mengi, katika jina la Yesu Kristo bora wa Mungu aliye hai, tusaidie tujue ukweli, Mungu wa rehema, ndani ya neno hili. Uinuliwe na ukatukuzwe kwa jina la Yesu tuomba tukiamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilikuwa nataka tukajifunze maisha ya mtu aliye na amri za Bwana, na kwa sababu ili sanduku la Bwana ndilo lilikuwa na zile sheria za Musa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na hiyo ndio ilikuwa sauti ya Mungu, na hizo sheria ndizo hizi zimeandikwa kwa urefu sana katika Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukaweze kuona maisha ya mtu aliye na zile amri ako namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hello. Nataka tuwe pamoja kama vile huyu ndugu baada ya Daudi mtumishi wa Mungu, wakati Mungu alimkasirikia Uza kwa sababu ya kuligusa ama kumuua baada ya kugusa ile sanduku, wakati walikuwa wamelitoa kule uhamishoni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna ndugu anaitwa Uza ambaye mwenyewe aliweza kulichezea lile sanduku na Mungu akamkasirikia. Hello. Ndugu yangu karibu, na tunajifunza mfano wa maisha ama aliye na amri za Bwana maisha yake yako namna gani, ama mfano wa maisha ya mtu aliye na amri za Bwana, aliye na neno. Bwana Yesu asifiwe. Sasa baada ya Mungu kumfurikia ama kumkasirikia huyu jamaa na kumwadhibu, Daudi aliogopa Mungu sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya Daudi kuogopa Mungu, manake aliona vile huyu jamaa aliadhibiwa na hili sanduku ambaye huwa tunalichezea hata leo. Bwana Yesu asifiwe. Daudi mfalme aliogopa lile sanduku kwa sababu aliona nguvu, aliona uweza, aliona mamlaka, aliona mauti ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bado alipolipeleka kwa ule jamaa aliona uhai. Maana yake mwenyewe aliona sasa, basi kama linaweza muadhibu mtu kiasi hiki, haleluya, kama linaweza muadhibu, hiyo ni topic nyingine itatoka pale. Kama ni anaweza hii sanduku, hii neno la Bwana, kama linaweza muadhibu mtu kiasi hicho anapolichezea, je, na mimi wakati nitaenda kule, mimi naweza kosa kucheza, lakini mtoto wangu acheze na hilo sanduku, ama mke wangu acheze, ama mjakazi. Bwana Yesu asifiwe. Akaovia ile sanduku isipelekwe katika mji wake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mahali aliliegesha, mahali alilipeleka, Bwana Yesu asifiwe. Kulionekana baraka nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Kulionekana baraka nyingi sana. Na ukisoma Kutoka pale 12, Daudi alipoambiwa zile baraka ambazo sanduku la Bwana limeweka katika nyumba ya Obedi, alienda kulichukua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Alienda kufanya nini? Kulichukua. Baraka aliona mbeleni, aliona mauti. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baadaye, baada ya kuingia kwa mtu aliye na hekima, anayejua kuitunza, akaona kumbe kunaweza toka baraka, kumbe kunaweza toka uhai katika sanduku hili, kumbe kunaweza toka uponyaji, kumbe sanduku hili linaweza change maisha ya mtu, sura ya maisha na nyumba ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Sasa inakuanga hivyo. Wakati Mkristo umechukua ili sanduku ama ili agano ama ili neno na unalifanyia mzaha. Haleluya. Tukirudi nyuma pale tutaona huyu jamaa alipolifanyia mzaha, haleluya, aliadhibiwa. Na tukienda mbele tunaona aliyeliheshimu lilimpa uzima, lilimrejeshea vyote kwa miezi ngapi? Hello? Bwana Yesu asifiwe. Kwa miezi ngapi? Kwa hivyo hapa itategemea vile utacheza ama vile utadharau ama vile utaibukuza. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hapa kuna watu watatu. Kuna mtu amelichezea likamwadhibu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine ameogopa adhabu yake akalikataa. Hello? Na kuna mwingine naye ameona adhabu yake akaona likikataliwa naye akalipokea na akalitunza. Bwana Yesu asifiwe. Hello? Hello? Hey. Kwa hivyo acha nikwambie, unaona hii amri ya Mungu. Amri ya Mungu itakubariki ama ikulaani. Itategemea vile unaiheshimu, itategemea vile unaishi nayo. Haleluya. Haleluya. Samueli wa pili chapter 6 verse 8, 11 pale. Bwana Yesu asifiwe. Maana Edomu alipopokea sanduku la Bwana kwa moyo wake ndani ya nyumba yake yote pamoja na wanawe walibarikiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Uza alipolidharau lile neno, dharau ile amri, Bwana Yesu asifiwe, pamoja na nyumba yake waliadhibiwa. Na ndio maana nawaambianga, hata unapoona mtu anapitia mambo, unapoona mtu maisha yake hayaendelei vile yeye mwenyewe ama vile wewe unataka ikue, Bwana Yesu asifiwe. Usiwe wa haraka ati kukimbizana naye, pengine alichezea. Bwana Yesu asifiwe. Pengine alibukuza.
Chanua maua. Chunguza ni kwa nini. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema pale mstari wa 12 inasema, kisha Daudi akaambiwa ya kwamba Bwana ameibariki nyumba ya Obedi Edom na vitu vyote alivyo navyo kwa ajili ya sanduku la Mungu. Daudi akaenda akalileta sanduku la Mungu toka nyumba ya Obedi Edom mpaka mji wa Daudi. Jina la Bwana litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Hello. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo wewe uliye utakayechukua ile neno la Bwana, mimi nitakaochukua lile neno la Bwana na nilitunze na nitende kulingana na vile hii neno inataka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiyo neno itakuzalia baraka. Hiyo neno itakuzalia nini? Baraka. Hiyo neno itakuzalia afya. Hiyo neno itakuzalia uzima. Kwa hiyo cha msingi hapa Mkristo ni lazima ushike neno la Bwana na uliheshimu na uenende kulingana na vile inataka. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukawa unaonanga baraka kwa mtu. Usije ukawa unaonanga afya kwa watu wengine. Haleluya. Na ninapoangalia dunia tunachezea amri za Mungu dunia mzima, hasa kama hii Kenya yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa tunachezea baraka za Bwana, tunachezea amri za Bwana. Watu wengi leo ni uza baraka, hatulichukulii lile neno kwa heshima yake, hatuliheshimu. Tunafanya vile tunataka pasipo kuambiwa na Bwana. Haleluya. Na kwa sababu ya kufanya yale yasiyofaa, yale hayajatoka katika kinywa cha Bwana, adhabu inaingia katika dunia. Kwa hiyo inamaanisha wakati tutalichukulia lile neno la Bwana kimaanani na tuliheshimu na tulipende na tulisikilize, na kuambia urejesho utakuja pasipo kung'ang'ana. Haleluya. Magonjwa yatahama, laana zitaondoka, hautaisikia uchawi unasemwa kwako. Baraka Mungu ataachilia baraka za kila aina, na ndio maana anaongea katika Kumbukumbu la Torati chapter 28. Kumbukumbu la Torati 28 ndio tuone huyu jamaa alipopelekewa lile neno alifanya nini? Alilipokea, aliliheshimu, akalitunza, akalipenda, akalifanyisha kazi. Zile baraka zinazosemwa katika Kumbukumbu la Torati 28 zilionekana kwake na Daudi mtumishi wa Mungu. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisomee pale ndugu. Deuteronomy chapter 28. Ndio tuone huyu jamaa kwa nini hii neno, kwa nini amri ya Bwana inabariki? Kwa maana alipopelekewa, lilipoegeshwa kwake, hakulichukulia kimzaha.
Inasema hivi Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza.
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii
Kwa bidii, sio kusikia tu, kwa bidii
na kutunza kuyafanya maagizo yake yote
na kutunza kuyafanya maagizo yake ni kuagizayo leo,
nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako
ndipo Bwana Mungu wako
atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani,
atakapokutukuza juu
Atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani.
duniani, Ya duniani.
Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Hebu sikia hii toka, sikiliza hii. Na sanduku la Bwana akalitia katika nyumba ya Obedi Edomu Mgiti muda wa miezi mitatu, naye Bwana akambarikia Obedi Edomu na nyumba yake yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mambo ya baraka, mambo ya laana, mambo ya magonjwa, mambo ya uponyaji itatoka wapi? Kwa neno. Kama utasikia ile neno kwa bidii na kulitunza kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. That's why inasema watu wengi katika dunia hatuchukulii neno la Bwana kwa bidii. Hatuichukulii kana kwamba kuna kitu imebeba cha maana ndani ya maisha yetu. Haleluya. Celestine, tunaona mtu aliye na amri za Bwana, mfano wake, mfano wa maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Na tunajipima na watu watatu, kuna Musa, Daudi na Obedi. Usa. Bwana Yesu asifiwe. Usa, Daudi na Obedi. Usa amechezea lile sanduku la Bwana ambaye ni neno la Bwana, ikamwadhibu. Haleluya. Daudi ameona adhabu ya hiyo neno ama hiyo amri, akakataa isiingie katika nyumba yake. Haleluya. Akaipeana kwa mwingine. Ilipofika kule ikaonyesha mimi sibebi baraka peke yake, mimi sibebi laana peke yake, hata baraka kwa yule anaonipenda, yule anaonitii na yule anaotenda mapenzi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ni lazima tuelewe neno analaani, neno anaadhibu, neno ana baraka na neno ana uhai. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na shindianga kusema, na ndio maana hata ukiwa na shida, mimi sitakimbizana na hiyo shida. Nitaabudu Mungu nijue sababu. Haleluya. Nasi kama Wakristo, wakati tutakapopokea neno la Mungu aliye hai mioyoni mwetu, baraka za Mungu kwetu zitajaa kama nyumbani mwa Obedi. Bwana Yesu asifiwe. Na kama tutakataa, kama tutalichukulia kimsaa, laana na mapigo, adhabu za Bwana zitaonekana katika nyumba zetu. Bwana Yesu asifiwe. Na huwa nashangaa sana ujumbe kama huu unakuwa na kuna mtu ana ajali hakuja kanisa, ni vizuri ama si vizuri? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hilo jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo wacha nikwambie, mimi sitakwambia utabarikiwa.
Na akuambianga patana na mwenye ambaye ni neno. Na mimi sitakulaani, mwenye laana ni neno pia. Ili tukaweze kuheshimu neno la Mungu. Hello? Kila mahali unaenda unatetemeka, unaelewa neno ananiangalia. Ati naona unabarikiwa, unabarikiwa wapi? Na uko kinyume na neno. Hauheshimu neno. Bwana Yesu asifiwe. Hello? Si kama mnachukulia hii kitu kwa nguvu. Manake wacheni niwaambie wapendwa, hakuna mahali pengine kuna laana na hakuna mahali pengine kuna baraka. Hii neno nitapea kinywa changu uwezo wa kukubariki kama unatembea na hiyo neno kulingana na mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Naweza sema ubarikiwe kwa kinywa changu, lakini anayebariki ni neno. Hello? Naweza sema ulaaniwe kwa kinywa changu, lakini anayelaani ni nani? Ni neno. Kwa hiyo kama neno amekubariki, hakuna wa kukulaani. Na kama neno amekulaani, tuliona hakuna wa kufanya nini? Wa kukuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo cha msingi ni tutafutane na neno na tupatane na neno. Na ndio maana kule Mathayo 5:25 anakuambia patana na mstaki wako, asija kabla hujafika wapi? Kwa kadhi, naye kadhi akakupeleka kwa hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mstaki wako ni nani? Ni neno. Yeah. Hiyo neno iko, kwani mnaona kama hakuna? Mathayo iko 25. Iko. Neno ndiye mstaki wako 25. Inasema aje? Patana na mstaki wako upesi wakati uwapo pamoja naye njiani. Wakati uwapo pamoja naye njiani, yule mstaki asije akakupeleka kwa kadhi, na kadhi akakupeleka kwa askari, ukatupwa gerezani. Na anakuambia 26, amini na waambieni, hutoki humo kamwe hata uishe kulipa sendi ya mwisho. Hello? Sasa pale ni wakati neno ameinuka na kukulaani hadi wakati wa chapter cha laana kitakachofika, kitakapofika mwisho. Hello? Kasiwai hata nione laana kwako, nione baraka kwako, si kazi yangu. Baraka, this is a chapter. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na mimi sina uwezo, na nilikuambia kaa katika utakatifu. Ukielewa mchungaji, he has no power. He is powerless. Katika huyu mtu anaitwa neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baraka huyu ndiye Mungu. Na ndiyo maana neno anasimamanga mbele za Mungu, anamwambia angalia Wambua, mwangalie vile amefanya, amekusaki. Angalia na Dennis, angalia vile amefanya. Fanya tabia zako zote, lakini neno kila wakati, bora unamsikiliza, bora unamkula kila Sunday, kila Thursday, akona Ndani yako huwezi jichanganya. Bwana Yesu asifiwe. Ukifanya maovu anasimama mbele za Bwana. Ukifanya mema anasimama mbele za Bwana. That's why niliwaambia anaamua haki kati ya maovu na mema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hello. Lakini niwaambie wapendwa, kama kuna kitu tunafaa kuogopa, kama jamaa amefukuzwa, kama jamaa amepelekwa mbio, kama jamaa amebarikiwa, kama jamaa ameadhibiwa na neno. Bwana Yesu asifiwe. Kama uzima umeonekana kwa neno. Na that's why akaambia wana wa Israeli, mbele zenu nimeweka nini? Laana na baraka, uzima na mauti. Na ameshika hizo zote, lakini jinsi utaishi naye, jinsi utakapomdharau, jinsi utakosa kumheshimu, ako na uwezo wa kubomoa misingi yako yote. Na ye ana shida. Kazi zake ni mbili, kubomoa na kujenga. Haleluya. Na ana huruma wakati wa kubomoa, ana huruma wakati wa kujenga, angalii nyuma. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nimewaambia nasi kama Wakristo, wakati tutakapopokea neno la Mungu aliye hai mioyoni mwetu, baraka za Mungu zitajaa, zitajaa. Hekima ya Mungu itajaa, ufahamu wa Mungu utajaa, nguvu za Bwana zitajaa, uweza wa Bwana utajaa. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Ni nani asiyependa baraka? Ni nani anapenda laana? Basi kama unapenda baraka, heshimu neno la Bwana. Lipokee neno la Bwana. Wacha nikwambie mpendwa, nisikilize. Bora uko katika dunia hii. Haleluya. Ulitoka kwa neno na uliumbwa na neno. Haijalishi wewe ni mwenye dhambi ama wewe si mwenye dhambi. Haleluya. Neno anaangalia na anahukumu na anakupeana kwa kadi. Kadi anakupeleka gerezani na gerezani unahukumiwa. Hadi utakapokumbuka ya kwamba neno la Bwana ndiyo sauti ya Mungu. Neno la Bwana ndiyo Mungu mwenyewe. Uliza Nebukadneza alipolichezea, alipolidharau 7 good season, hadi wakati alipoinua macho yake, Bwana Yesu asifiwe, mbinguni na akamtukuza akamheshimu, pale pale ufahamu zake zikamrejea. Na baada ya pale ufalme wake ukamrejea. Hebu nisome hiyo neno. Unajua ni vizuri wapendwa tukaheshimu. Kwa nini anabariki na unapomrejea? Kwa nini analaani na unapo, yani ananena kwanza, na utakapokosa kutenda kulingana na amri zake, yeye anakutupa gerezani, anakupeana kwa kadi. Kadi anakutupa gerezani, unahukumiwa hadi season zote ameamua. Hebu Bwana Yesu
Nasema hivi, Danieli sura ya 4 mstari wa 34.
Danieli sura ya 4 34.
4. Hata mwisho wa siku hizo,
Hata mwisho wa siku hizo,
mimi Nebukadneza
mimi Nebukadneza.
nikainua macho yangu kuelekeza mbingu,
Unaona jamaa, mwisho. Kwa hivyo kama kumeinuka majira ya Uza kutandikwa, kuadhibiwa, hata inuke nani, hata mwisho. Hata nani ainuke apinge, hata mwisho wa nyakati. Akainua macho
kuelekeza mbingu, mbingu.
kuelekeza mbingu. Na hiyo wakati alikuwa anaelekeza, anasema hii ni kazi zangu, ni nguvu zangu, ni uweza wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Fahamu zangu zikanirudia,
Fahamu zangu zikafanya nini?
zikanirudia, nikamhimidi yeye aliye juu,
Zikanirudia. Mbona huku muhimidi beleni? Baada ya mapigo
nikamsifu na kumheshimu yeye aishiye
nikamsifu. Na kama Nebukadneza hangeadhibiwa na Bwana, je, angeweza kumheshimu? Angeweza kumuhimidi? Angeweza kumuinua? That's why naambianga wachungaji tuache ujinga. Ukiona mtu ako mikononi mwa Mungu anateseka, anaadhibiwa, heshimu hiyo adhabu. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa maana mamlaka yake ni mamlaka ya milele,
Unaona anaanza kumsifu. Mamlaka yake ni mamlaka ya milele,
ya milele, na ufalme wake hudumu toka kizazi hata kizazi,
na ufalme wake hudumu kutoka kizazi hata
kizazi. Na watu wote wakao duniani
na watu wote pamoja na mimi Nebukadneza nilivyomkataa, nilipomdharau kazi yake,
wamehesabiwa kuwa si kitu.
wameza. Alipoona sistahili, alipoona sifai. Endelea. Maisha yake yanarejea.
Naye hakufanya kama ataka, naye hufanya kama atakavyo
Yeye anafanya na wewe vile atakavyo.
katika jeshi la mbinguni,
Katika jeshi la mbinguni
na katika hao wanaokaa duniani,
na katika hao wakaao duniani,
duniani, wala hapana awezaye kuzuia mkono
wala hakuna awezaye kuzuia mkono wake, wala kumuuliza unafanya nini wewe.
wake, wala kumuuliza unafanya nini wewe? Basi wakati huo fahamu zangu zikanirudia
Basi wakati huo fahamu zangu zikanirudia
kwa ajili ya utukufu wa ufalme wangu,
kwa ajili ya utukufu wa ufalme wangu, enzi yangu,
enzi yangu, fahari yangu zikanirudia,
fahari yangu zikanirudia, na mawaziri wangu wakanirudia,
na mawaziri wangu na madiwani
na madiwani wangu wakanirudia, wakaja kunitafuta,
wakaja kunitafuta, nami nikathibitika katika ufalme wangu,
nami nikathibitika katika ufalme wangu
na kuongezewa enzi kupita kiasi.
na kuongezewa enzi kupita kiasi. Lakini mbona pale wakati alimdhihaki, wakati alimchezea, wakati alimuona vai, alimuadhibu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Umeona Nebukadneza. Karibuni sana wale tumekuja, tunaona mfano wa mtu aliye na neno ama aliye na amri za Mungu. Verse Samuel chapter 6 8 to 11. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Haya yote nayaleta ili tukaelewe, baada ya kudharau ile neno la Bwana kuna mapigo. Haleluya. Na baada ya kupokea lile neno la Bwana kuna baraka. Haleluya. Unajua huyu jamaa anasema hata madiwani, hata mawaziri, hata ma MCA. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Walikuja kunitafuta. Huyu jamaa alikaa msituni. Majira 7 yakapita. Ya kwanza, nani alikuwa anatawala? Nani alikuwa anatawala? Yakipita. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo acha nikuambie, ukipokea neno la Bwana, maisha yako yote kuna urejesho. Haleluya. Ndio tumeona kama tutaiheshimu na tunaiweka katika mioyo yetu, baraka za Bwana zitaingia. Haleluya. Kwa kuwa neno la Bwana, neno la Mungu ndiye msingi wa kila kitu. Ndio maana wakati unaipokea, haleluya, wakati huyu jamaa Obed alipokea ile neno, alipokea mbegu ya kila kitu kinachotamaniwa na mwanadamu. Kama ni afya kwake ilitangazwa. Kama ni mali kwake ilitangazwa. Haleluya. Kama ni wafanyikazi, within a three good man. Yani wacha nikuambie, bora upokee my brother. Haleluya.
Amen.
Majira ya Bwana ikiingia imeingia. Jamaa alibadilishiwa, alibarikiwa miezi 3. Acha kujiangalia ile maisha unakaa. Pokea huyu tajiri. Haleluya. Kwani si miezi 3 Bwana? Ni miezi 3 ama si 3? Haleluya. Mstari wa 11. Hello. Kwa hivyo hata wewe ukiamua leo, miezi 3 itaisha lini? Mwezi wa 11. My brother, utakuwa tajiri. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Shida yetu tunaichezea, hatuiheshimu. Na ndio maana anasemanga yeye haharakishi na achelewi, bora tu mkaribishe. Elisa, mwezi wa pili tutaanza kuimba nyimbo nyingine ukitembea na V8. Haleluya. Yaani pastor unaamini? Si huyu jamaa mpaka jamaa aliendea ile sanduku. Daudi aliendea kuona vile baraka zinakuja usiku na mchana. Haleluya. Mali inakuja unasikia unaitiwa plot. Unashindwa kwani hivi? Daudi akashangaa kwani ni nini? Akakumbuka ni ile sanduku, ni ile amri jamaa ametunza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jamaa ameheshimu na anatenda kulingana na sauti yake. Wacha vile unaniambia ati si kila kitu unafunzwa na Roho. Shame on you. Usipofunzwa na Roho utabarikiwa na nani? Bwana Yesu asifiwe. Kijana si utani, miezi 3 jamaa akawa tajiri. Hello. Hizo mali zilitoka wapi? Ndio tuheshimu hii neno. Hiyo afya, huo urejesho within a 3 months. Mpaka mfalme akaangalia akaona nikiwacha miezi ingine 3 atatawala dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata magonjwa, maumivu tulio nayo, tunahitaji neno. Na ndio maana Yesu alisema kama mtapokea amri zangu, baraka zitawajilia. Mtabarikiwa mkitoka. Unaona huyu jamaa, yani akitoka hakujua baraka zilitoka, akirudi zilimzunguka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. That's why nawaambianga ni kugusagusa, huwa tunagusa neno. Ni msaa. Hello. Bwana Yesu asifiwe.
Mbona tunakaa miaka na miaka? Huyu jamaa alijua siri, na nimekuletea siri ni neno. Uzima ni neno, baraka ni neno, ulinzi ni neno. Hai, Daudi akaangalia akasema, hii jamaa, na kwa nini nilipeleka huko? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Na ndio maana wakati Daudi ambaye ni kanisa ya leo, wakati ilifanyia neno mzaha, mali ilihamishwa kwa devil worshippers. Watoto wetu leo wanaenda kuchukua mali kwa Bwana Yesu asifiwe. Utajiri ulitolewa kwa neno kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Hello. Hello. Anza kujiandaa. Baada ya miezi 3 tutatafuta paki. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa kuwa neno la Mungu ndiye msingi wa kila kitu. John 1:3. Huyu jamaa ananichanga sanga bwana. Within 3 months. Yaani uende safari, uende nyumbani miezi 3 ukirudi dhuraini yangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu siwezi fikia udhamana yake. Hakuna kitu huwezi nunua. Hata vile saa hii unakaa self confusion. Haleluya. Hello. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Wacha saa hii unakaa. Eh? We, wacha saa hii unakaa. Self. Self. Oh, sio fusion ndio mnakaa mnacheka. Self confused. Bwana Yesu asifiwe. Unakaa spacious. Yaani umejenga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ndio tunachezea neno. Neno utajiri wote. Hebu tusome John 1:3. Ama uanze 1:1. Ndio tuone huyu jamaa alishika neno. Na uende uulize Mungu hata kama ni miezi 10. Huyu jamaa alishika neno namna gani? Mama G, huyu Edom alishika neno namna gani? Kule huko First Samuel chapter 6. Second Samuel chapter 6 verse 8 to 11. Hebu soma.
Yohana Mtakatifu sura ya kwanza
Yohana Mtakatifu sura ya kwanza
mstari wa kwanza hadi 3.
mstari wa kwanza hadi 3.
Hapo mwanzo kulikuwako neno,
Hapo mwanzo kulikuwako neno.
naye neno alikuwako kwa Mungu.
Neno, kwa hivyo neno alitoka Kwa hivyo neno amezaliwa na nani?
Kwa Mungu. Na Mungu.
Na Mungu. Ambaye Mungu ndiye mali, ndiye mwenye mali na dhahabu, mbingu na nchi, fedha na dhahabu.
Naye neno alikuwa Mungu.
Naye neno alikuwa Sasa unapokaribisha neno, umekaribisha nani?
Mungu.
Unapopokea neno, unakaribisha nani?
Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo.
Vyote vilitoka kwa huyo.
Kwa huyo. Wala pasipo yeye hakikufanyika chochote.
Wala pasipo yeye
Hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo neno ni nani?
Mungu.
Neno ni Mungu. Hello? Lakini hata tuliheshimu, hata tumuheshimu shwari. Na ndio maana jamaa Edom alipomkaribisha na akaelewa ni nani ni nani, within a 3 months, miezi 3, Miezi 3 huyu jamaa alielewa, huyu hata nikidanganya huyu ni Mungu. Haleluya. Nikifanya ukora wote huyu ni Mungu na atanihukumu. Na akaamua kuishi maisha ya utauwa na akawa anasikiliza. Unajua, usipoelewa neno ni Mungu hautamsikiliza. Haleluya. Hautamuheshimu, hautamusikia. Manake you don't know who he is. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana litukuzwe. Je, wewe unajuanga Mungu ni neno? Wewe unajuanga Mungu ni neno na yeye ndiye mwenye dhahabu na fedha. Bwana Yesu asifiwe. Halafu unasikia mtu akisema hii ni kitabu tu. Ni kitabu tu. Na kililetwa na wazungu. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine wanasema huu ni ukoloni, mamboleo. Bwana Yesu asifiwe. Na unaambiwa wokovu kwa wale wanaopotea ni ujinga. Ukiambia mtu hii ni Mungu. Kuna ndugu nilimwambia sauti yako ndio wewe. Kakataa. Ulikuwa na ndugu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama wewe unatafuta baraka, iwe ni baraka za roho, iwe ni baraka za mwili, patana na neno. Na kama unatafuta laana, cheza na neno. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka kuonanga baraka kwa watu, muondoe kwako. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Kutokana na hii tunajifunza neno la Mungu aliye hai haiko ndani yetu. Hiyo neno sasa. Manake kama aliye na neno kama Edomu, yeye baraka, afya, hekima ya Mungu. Unajua baraka alibarikiwa na zote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni nani aliye na neno? Hello? Hello? Mko na yeye? Mko na yeye? Niko na yeye na nakaa sio confused. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Juu kama neno angekuwa ndani yetu, hatungepungukiwa na kitu chochote. Zaburi 123, Zaburi 23 verse 1. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na chochote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Angalia jinsi alivyo mbali na sisi. Kwa nini nasema kutokana na hii tunajifunza neno la Mungu aliko ndani yetu? Juu kama neno angekuwa ndani yetu, hatungepungukiwa na chochote. Kule Psalms 23 verse 1. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Sasa tutamwendea namna gani? Tutamwendea namna gani? Huyu neno tutamwendea namna gani? Kilio kikubwa. Lakini huyu jamaa anatupa challenge. Miezi 3 akabarikiwa pamoja na nyumba yake. Kwa hiyo inamaanisha huyu jamaa na watoto wake Na kizazi chake walibarikiwa, waliinuliwa hadi mfalme akaona, akasikia chuki. Na Daudi alikuwa na mali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini aliangalia ng'ombe sijui zinatoka kwa mchanga, mbuzi zinatoka kwa mchanga, pesa sijui zinatoka wapi. Kuangalia kwa account inasoma mamilioni per day. Akatafuta kama kuna mtu amepora, hapana. Akatafuta kama kuna account ya mtu hapana. Hello, alipata nani? Na akaamua kufanya nini? Na wewe umeamua kuiendea. Daudi, twende tuiendee. Nani Daudi ako ready tuendee neno? Hello? Hello? Tuko ready? Bwana Yesu asifiwe. Mtu uko na? Hapana.
Kuna mama.
Kwa hiyo hatuvuki. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu anauliza, kwani sikio la Mungu ni zito? Isaia. Wala mkono wake ni mfupi? La nini? Matendo. Hello? Tabia, mienendo, mawazo imeweka. Kweli mtu uko na mambo. Ndugu, umeongea mambo mazito sana vile hujui. Kweli mtu uko na nini? Uko na nini? Na unajua mamba ni nini? Dhambi. Najenga nini? Kuta. Mawazo inajenga nini? Mienendo inajenga nini? Kweli mtu uko na mamba. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Hey. Sawa. Sina la kusema, lakini Edomu ako na siri. Bwana Yesu asifiwe. Na ile siri imeonekana na Daudi. Na Daudi ameamua kuendea. Leo nataka Daudi ambaye ameamua kuendea. Na leo Mungu anaangalia Daudi ambaye ameona baraka zile ziko na neno. Ameona uzima, ameona urejesho. Ametambua vyote viko ndani ya neno. Ametambua afya iko ndani ya neno. Ametambua uhai ko ndani ya. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo tuombe sana kwa bidii na kuwa na njaa ya neno ili tuingie ndani, ili aingie ama tuingie ndani yake. Unajua tukiingia, unajua inakwambianga asiingie ndani yake. Ingia ndani yake, manake kwake kuna vyote. Wewe uko na nini? Uko na nini wewe? Leo ningekuwa wewe ningeanza kuingia in the spiritual realm. Bwana Yesu asifiwe. Unaangalia vizuri na unaambia neno, mimi nataka kupenya, mimi nataka kuingia. Manake ndio maana tukaambiwa tangu enzi za Yohana Fikia ule neno, wanaopenya ndani yake ni wenye nguvu.